Naam, draw ya makundi ya kombe la shirikisho yameshapangwa tayari, huku ikishuhudiwa klabu ya Yanga ikipangwa katika group D na timu za TP Mazembe kutoka DR Congo, Real Bamako kutoka Mali, US Monastir kutoka Tunisia. Yanga wamepangwa kwenye kundi D la michuano hiyo, huku mpangaji wa michuano hiyo Christopher Katongo, nyota na raia wa zamani wa klabu wa timu ya taifa ya Zambia, amesema kwamba kundi D ambalo linajumuisha timu za Yanga, Real Bamako, US Monastir pamoja na TP Mazembe, anaona kama ni kundi gumu kwa michuano ya kombe la shirikisho msimu huu. Hivyo Yanga wamepangwa katika kundi ambalo ni gumu na wanatakiwa kuwa makini kulingana na aina ya timu ambazo wamekutana nazo. TP Mazembe wanafahamika vigogo wa soka barani Afrika, lakini Real Bamako wanafanya vizuri sana katika ligi yao ya Mali na ndio wamekuwa mabingwa kwa msimu uliopita. Hivyo klabu ya Yanga wanatakiwa kuwa makini, lakini bado klabu ya Yanga wana nafasi kubwa ya kufanya vizuri kulingana na timu ambazo zipo na wachezaji ambao Yanga wanao kwa sasa hivi tofauti na miaka iliyopita. Kwa upande wa mwananchi, labda pengine una maoni gani kuhusiana na kundi hili D ambalo Yanga imepangwa na timu za Real Bamako kutoka Mali, TP Mazembe kutoka DR Congo, US Monastir kutoka Tunisia? Je, wananchi mtatoboa? Dondosha komenti yako hapo chini kisha tuone, je, mwananchi una uwezo wa kutoboa katika kundi hili na kuingia katika hatua ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika?